Tunavyoongea chief wake of staff yuko hospitali, anauguza majeraha ya kupigwa na mume wa gavana.
Alifanywa nini? Mume wa gavana alitandika chief of staff.
Yaani mwanangu, hivi tunavyoongea chief of staff ashiki simu, anatibiwa at a Nairobi hospital.
Ndio, ndio, Undisclosed.
Sasa amekuwa akikuwa na affair na chief of staff.
Ndio. Bili mia, sema vitu haraka tukuelewe. Sema, what is this one saying?
Nasemaje?
Sema.
Huyu gavana amekuwa na affair na chief of staff wake kwenye kaunti yake.
Ndio, kwenye kaunti yake. Na
Machiegni e Otit Mach TV.
Ka in e kor mbui kinde duto to nyaka sani eri nyalo bedo ni iseng'eyo ni nitiere weche ma luoro gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, ka gin weche mag hera ma nyaka sani eri iyango ni luwore gi Chief of Staff ma Homa Bay ma ong'ere gi nying mar Charles Odhiambo. Charles Odhiambo ne joma kia nyaka sani wang'eyo ni ne en jalendo mar Ramogi kata ne en achiel kuom managers mag Royal Media Department mar lendo mar Dholuo. Ka kinde ni eri en ma weche luore kata en ma nyaka sani eri iwuoyo kuome gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Wasebedo kwarito duoko kata winjo mawuok kuom ji ariyo gi eki, to nyaka sani eri mokwongo Charles Odhiambo ne wayudo duokone kawuok e Ramogi TV odiochieng' mokalo ni eri, kaluwore ni nogolo duonde kendo en owuon to okwedo weche gi eki kata oyango ni weche gi eki ok ni kare, ka en pogruok kaluwore gi weche mamedo wuok kata weche moko ma pod ji medo wuoye. Gikone to koro wayudo statement mar Gladys Wanga kata wayudo wach mowuok kuom Gladys Wanga kaluwore gi wach ni eri kata ka dhi mbele gi wach ni eri. Ne ng'ama pok owinjo gima dhi mbele kata ng'ama pod kia gima dhi mbele nyaka sani eri, adwa yango ni statement kaka dhi mbele kata kaka iyango ni weche gi eki notimore ma Charles Odhiambo oyudore kama ok ni kare kaluwore gi weche madhi mbele. Jok mosebedo ka wuoyo e weche gi eki to gi kama gisechope nyaka sani mochopo nyaka Gladys Wanga be koro ogolo duonde kata owuoyo e wach madhi mbele ni eri. To mokwongo adwa ni mondo akwong arwaki jahera mar Otit Mach, ka in wendo kaeri kik wiyi wil mok i subscribe. Ka in kodwa kae pile, idiyo like button, iwenwa pachi e comment section, support ne kinde duto e channel ni eri. Wago erokamano nikech ema miyowa mijing'o mar kinde duto manyo ni weche manyien kendo chiko itwa oko mar yudo ni weche manyien. Kiwenwa pachi e comment section bende, kanyo ema wagoye mbaka kata wawinjo paro mar jopiny kaka chalo. Achiel kachiel e story mwawuoye ni eri, adwa ni mondo akwong achak gi jok makia gima dhi mbele kata jok makia weche madhi mbele. Ka mokwongo Radio 47 ne wuoye wach ni eri kata nowuoye wach ni eri kamaeri kane gitemo pando nying jok ma giwuoye mak mana ni jopiny to nong'eyo ng'ama iwuoyo kuome. Koro Radio 47 noyango wach ni eri kamaeri.
Hivi tunavyoongea chief wake of staff yuko hospitali, anauguza majeraha ya kupigwa na mume wa gavana.
alifanywa nini? Mume wa gavana alitandika chief of staff.
Yaani mwanangu, hivi tunavyoongea chief of staff ashiki simu, anatibiwa at a Nairobi hospital.
Ndio, ndio, Undisclosed.
E bwana, story inaanza kwamba huyu mtoto wa kike ambaye ni gavana anapiga kazi, anapiga kazi bro.
Ndio, Ndio,
Yaani wale ambao wanaitwa constituents pia ni sawa.
Iko sawa. Wa constituency ni constituency, wa county ni counties.
Manake si hizo constituents ndio zimepigia kura. Sasa constituents wake walimuhusisha na tunda fulani tamu sana.
Ndio, okay, ndio.
Wakati wa kampeni ilikuwa namuita hilo tunda.
Ah, nishamjua. Ah, nishamtambua.
Sasa inasemekana kwamba yeye kule mali ameenda, hiyo atajua.
Ndio,
Sasa amekuwa akikuwa na affair na chief of staff.
ndio. Bili mia, sema vitu haraka tukuelewe. Sema, what is this one saying?
Nasemaje?
Sema.
Huyu gavana amekuwa na affair na chief of staff wake kwenye kaunti yake.
Ndio, kwenye kaunti yake. Na huyu gavana ameolewa.
Huyu chief of staff ameolewa. Huyu chief of staff alikuwa mwandishi wa habari.
Eh? Wambea wameingia.
Sasa katika waandishi wa habari yule inasemekana alikuwa anamfanyia huyu gavana kazi sana, so alivyopata kiti akamwambia kuja hapo kuwe chief of staff.
Ndio, okay,
Sasa inadaiwa kwamba wajua wamekuwa wakispend muda mwingi sana pamoja,
Pamoja. Gavana na chief of staff. Okay.
Wakipanga panga campaign.
Ndio.
So walivyopata sasa ile siku ya kusherekea, governor took one too many.
Ndio.
When governor took one too many, the husband had an emergency and the governor took one too many.
Ehe. Ndio.
And if you take one too many, bwana anasemaje yule msanii Kingfisher?
Anti remove. Yeah.
Sasa day one wakisherekea ndo ili happen.
Ndio. Ndio.
Sasa imekuwa kama trend.
Imekuwa mazoea.
Mume wa gavana akapata wind kwamba hey, mbona akaeka sushache kile cheaters.
Ndio. Ndio.
Sasa akaeka maofisa angalie kunaendaje.
Muniambie jamani, kama sipo nani anasafisha bunduki?
Bwana, ikabidi sasa hao cheaters wakamfuata gavana na side guy wake kutoka kidogo nitaje county mpaka Kanairo.
Ndio. Ndio.
Kufika Kanairo, bosi wangu, mpaka kwa hoteli ambao wapo, akaambia ukija saizi wako ndani room 304.
Ndio. Ah, ah. Ah, ah. Ah, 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 ah.
Mume naye hakuwaste time mwanangu.
Akaamua aende.
Bro akafika pale mwanangu na maafisa wa polisi akiwa pia yuko loaded.
Ndio. Ah, haki Mungu.
Alifika na mguu wa kuku bro. Nasemaje, kama si receptionist kumzuia, angeoa kesi nyingine saizi.
Wacha.
Receptionist akamzuia, akambembeleza, akamwambia fanya hivi, tunajua, lakini nenda tu peke yako, hiyo acha hapa.
Ehe.
E bwana, akaing'oa akapatia mojawapo ya maofisa pale, akaingia mwenyewe mzima mzima.
Ndio. Akifika.
Kufika ndani, kumbe alikuwa ametia nyundo hapo tenda socks.
Ndio. Ah. Akatoa nyundo.
Akatoa nyundo. Kaka alimpiga nyundo huyu jamaa chief of staff, alichezea nyundo.
Unasema vile ambavyo chief of staff alikuwa anapiga ndio naye akapigwa.
Alipigwa nyundo in equal measure.
Literally.
Na unajua amefika gavana, maana alipewa key.
Ndio. Ndio.
Key si ati ya kufungua hivi kufunguo, ni kadi mwanangu.
Eh. Ndio.
Unaweka churukuru ikafunguka.
Ndio.
Amepata kijana kile kiuno alikuwa anacheza nacho hapo ndani.
Eh?
Ah, mwanahabari bro.
Mwanahabari. Huyo mwanahabari
Alafu ajua hadi yeye yuko slender slender, sijui kama anaelewa.
ndio yule ambaye alikuwa
Eh, eh,
eh? Ni huyo.
eh.
Koro bang' magi eki nyaka sani wang'eyo ni achiel kuom jok manowuok gi wach ni eri en achiel kuom bloggers madongo ma nyaka sani ong'ega ni weche ne dongo dongo kata wuoyo ga e weche ma dongo dongo mong'ere gi nying mar Maverick Aoko. Manoyango wach ni eri kata nondiko wach ni eri kotiyo gi weche madongo dongo ma ok wanyal somo moko ka gintiere kaeri. Mak mana ni kagolo part mar wach manondiko kata part mar statement manondiko noyango kamaeri. Charles Odhiambo, former radio manager at Ramogi Royal Media, is currently unconscious and near death, beaten by goons sent by Governor Wanga's husband because he has been sleeping with Wanga. Ondiko word ma ok anyal tiyo godo emomiyo aloke ni sleeping. Ondiko word machakore gi F. He has been sleeping with Wanga ever since she poached him as a chief of staff. Babu, if you ever ask me to pull down this tweet down, I will run naked for you. I am tired of the way you always defend these ODM idiots. Statement no ero bor mak mana ni nandiko mana nus ne kaluwore ni en gi weche moko madongo dongo ma ok onego bed ni aluongo kata awuoye kaeri. To mak mana ni kiwinjo kama osechope no ero iwinjo mana kaka oyango otudo Charles Odhiambo gi Gladys Wanga kendo ooro ne Babu Owino siem ni wang'ni kik kwere mondo mi ogol gimondiko kaluwore ni Babu Owino defend ga jogo kata moyango ni defend jogo. Koro Maverick Aoko wang'e maber ni wacho ga weche madongo nyaka sani eri kendo nitie kinde mane osekete kama rach ma wayango ni nobedo abducted moyude e boda mar Sirari kama ne yango ni jok mane omake gi eki noweye kata jok mane abducte gi eki noweye. Kwadhi mbele, radio TV Ramogi odiochieng' manyoro noyango tudruok kata notudore gi Charles Odhiambo kaluwore gi wach nieri. Kanoyango ni embe en gi buok kata en gi buok kaluwore gi wach nieri. Ka statement mane Ramogi TV bende ondiko e kor mbui, ne giyango ni Charles Owino owacho ni awinjo ka iwacho ni nyocha ogoya kendo an e ICU.
Awinjo ka iwacho ni nyocha ogoya kendo an e ICU. Weche ma iwacho kuoma odhiera. Awinjo ka iwacho ni nyocha ogoya kendo an e ICU. Weche ma iwacho kuoma dhiera. Mano Charles ema noyango weche gi eki kata ema ne wacho kamano ka en be ne en gi buok gi weche miwuoye gi eki kata en gi buok gi weche madhi mbele. Bang' magi eki gikone koro wayudo Gladys Wanga ka wuoyo weche gi eki. Ka nyaka sani wanyalo yango ni Gladys Wanga nitiere gwenge ma New York kata nitiere loka New York kama noyango ni entiere romo moro kata entiere romo gi moko kuom jokanyo kata investors ma en godo gwenge go eko kata ma wayang ni odhi manyo investors ne gwenge ma Homa Bay. Gladys Wanga ogolo duonde kata oyango kamaeri. Chilly morning here in New York. Chilly morning here in New York as we wind our week-long meeting at CSW. Na mwache propaganda, na mwache propaganda. Fortunately, I am battle hardened, focused and undeterred. Blessed week ahead. Fortunately, I am battle hardened, focused and undeterred. Blessed week ahead. Koro Gladys Wanga gimoyango ni propaganda madhi mbele oko kanyo ero kata joma go propaganda gi eki owere gi propaganda go eko ka en chunye tek kata en ng'at ma chunye osetegno e weche mag lweny aina go eko kendo mago ok buoge ka en focus kata ong'iyo mbele e tijene, ong'iyo mbele e tije motimo kendo magi ok bi buoge ka en odhi mbele gi tijene. Kwang'iyo duoko mowuok e kor mbui bang' Gladys Wanga wacho weche gi eki, wayudo ni jopiny mang'eny ochung' kode kata jopiny mang'eny chung' kode e kinde no ero gi weche gi eki ka wan marwa en mana kelonugi adieri mantiere e iye ji ariyo gi eki mong'eyo kata jok mano witness weche gi eki. Mak mana ni kaluwore gi statement mar Gladys Wanga en ni magi propaganda. Statement mar Charles Owino bende yango ni magi ok adier ka en bende en gi buok kata en bende oyango ni obuok e weche miwuoye gi eki. In be wenwa pachi, iparo ni ang'o madhi mbele kata ka in ng'ama wuok gwenge ma Homa Bay, iparo ni en weche mage madhi mbele gweng'no ero. Wenwa pachi kata opinion ni kaluwore gi weche gi eki, adiera ng'ama nie ground ema nyalo ng'eyo. Waromo kodi e story mabiro kendo.